Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada ZARI the Boss Lady. Nimekwambia kwamba Zari bwana leo ameweza kutumia muda wake kuzungumza na mashabiki zake huko kwenye mitandao ya kijamii na ameamua kufanya hivyo kutokana na bifu lake ambalo linaendelea kati yake pamoja na mwanadada Fantana kutoka Ghana huko na Diamond Platnumz pia akiwepo kwa ndani. So nimetoka kuwaletea majibu mbalimbali ambayo ZARI Boss Lady kaweza kuwajibu mashabiki zake mbalimbali ambao wameweza kumuuliza kuhusiana na hilo bifu lao, na ZARI Boss Lady amejaribu kuwajibu kwa namna moja au nyingine. Ameweza kumjibu Mange Kimambi, Diamond, Fantana mwenyewe na nini na vitu kama hivyo. Na sasa hivi hapa bwana, kuna mtu mmoja hapa amekuja na kuleta hii mada, ameweza kumwambia ZARI Boss Lady na ZARI Boss Lady pia naye akapenda kweli kweli kile ambacho kimeweza kuzungumziwa, na hii comment Zari ameipini, maana yake imekuwa ya kwanza kabisa pale, moja kati ya comment ambazo ukiingia tu basi utaikuta, ambapo Zari bwana ameweza kuposti picha zake kama tano, alafu nakuja na kusema kwamba sio kazi yangu mimi kusababisha watu wanipende. Anasema kazi yangu mimi ni kujitengeneza mwenyewe, alafu wale watu sahihi basi watakuja wenyewe katika maisha yangu. It's not my job to be likable. It's my job to be myself and the right person or right people will gravitate. So baada ya kusema hivyo, huyu akaja akamwambia kwamba ndo hii comment sasa hapa ZARI Boss Lady pia naye ameipenda na akaipini kabisa, ambapo huyu hapa imemwambia kwamba kwa nini wanakuja kwako na kukuvaa, wanaanza kuzungumzia kuhusiana na mabegi pamoja na mawigi, vitu ambavyo ni chip chip tu. Kwa nini hawaongelei kuhusiana na magari? Kwa nini hawaongelei kuhusiana na majumba? Namaanisha kwamba hivi ni vipi vya thamani kwa mwanamke wa Kiafrika kuwa na mawigi pamoja na mabegi ya thamani au kuwa na majumba pamoja na magari ya thamani? Anasema mimi binafsi siwezi kwenda kununua begi la thamani alafu nikaacha nyumba. Anasema kwamba kiukweli siwezi kuwa mpumbavu kiasi hicho, na wala hatuwezi kuwa wapumbavu kiasi hicho. Kwamba huyu hapa kitu ambacho anakizungumzia ni kwamba kwa nini kina Mange Kimambi, kina Fantana wanamwambia ZARI Boss Lady kwamba anamiliki mabegi fake, anamiliki mawigi fake. Kwa nini hawamwambii kuhusiana na kumiliki magari ya thamani? Kwa nini hawamwambii kuhusiana na kumiliki majumba? Anasema hivi ni lipi, ni kipi cha thamani kwa mwanamke wa Kiafrika kati ya kununua majumba pamoja na magari ya thamani au mawigi pamoja na mabegi ya thamani? ZARI Boss Lady akaja akamwambia kwamba malaya wasiokuwa na thamani hawana lolote walijualo kuhusiana na properties, mali. Anasema kwamba kitu ambacho wanakijua wao ni kuhusu mabegi tu. Anasema sijawahi kumiliki fake designer. Anasema kitu ambacho wanajaribu kukifanya au wanawake Fantana pamoja na Mange Kimambi, lakini hapa ZARI Boss Lady amemzungumzia sana Fantana. Anasema kitu ambacho Fantana anajaribu kukifanya ni kukusanya kusanya tu maneno maneno ya hapa na pale, kutengeneza chochote ili aweze kujisikia vizuri. Huyo ni ZARI the Boss Lady anakuambia malaya wa hali ya chini kabisa, hakuna chochote ambacho wanakielewa kuhusiana na properties, mali. Kitu ambacho wanakijua wao ni kuhusiana na mabegi tu. Anasema na wala sijawahi kuwa na fake designer. Kitu ambacho anajaribu ni kujifurahisha mwenyewe, kutengeneza vitu mbalimbali ili aweze kufeel better. Do huyu akaja akasema yes, queen is you, ZARI the Boss Lady, kwamba bwana, kiukweli wewe ndo malaika, wewe ndo nini, queen malaika au sio malikia? Malikia. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba Anasema kwamba wewe ni boss lady uliyejitengeneza mwenyewe. Anasema kwamba do you and let them step over your footprints. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii comment inahitajika kupiniwa ise. Anasema kwamba kitu ambacho nilikuwa nakihitaji ndo hiki. Watu wanashindwa kudiscuss kuhusiana na majumba ya kifahari unayomiliki, wanashindwa kudiscuss kuhusiana na magari ya kifahari, wanakalia mabegi na mawigi. Kwa sasa kwamba ziwe feki zisiwe feki. Anasema kwamba waambie wasikupangie maisha, we mwenyewe ndo hivyo unapenda vyote. Vimeshonwa tu kwamba we mwenyewe ndo hivyo unapenda vyote, vimeshonwa tu. Okay. Yakaja akasema kwamba hebu imagine mtu anaacha kufanya vitu vya msingi anaulizia mabegi. Mwambia kwamba missing you already. Navyoonekana na rafiki yake walikuwa wote na nini na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema kwamba mrembo mwenye tashtiti zake anayelinganishwa na vijana wa midomo kilo ya nyama. Zazi Boss Lady akaja akacheka tu akasema du, hawa ndo watu wangu sasa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kiukweli mimi nikimwangalia Fantana zile lips zake hazina structure. Zazi Boss Lady akaja akacheka kweli kweli. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba pia anasemaje? Anasema kwamba yes Mama T. Anasema kwamba sasa wameshajua test ya kuwa maarufu. Wanaona wamefika. Wameonjeshwa kidogo tu. Test ya kuwa maarufu wameona wamefika. Hebu waambie. Anasema kwamba ulishapita huko na ushafanya hivyo vyote, na ulishafanya hivyo vyote. Zazi Boss Lady akamwambia kwamba true.